BangaizaReloaded na Chris Da Bass.
Siku ya leo, WEEZDOM, nilisoma somewhere kwamba wewe ni mtu Mungu alizungumza na pasta fulani, na huyo pasta akakuja akakwambia wewe, Mungu ameniambia rudi kwa BAHATI, rudi kwa Baba Heaven, rudi kwa Baba Majesty, rudi kwa Baba Morgan, rudi baba mpe mtoto mwingine wale wengine, rudi huko. Is it true?
Hakuniambia nirudi kwa BAHATI sababu hakunitajia jina BAHATI.
What happened?
Lakini ni pasta wangu, unaona, si ati ni mtu anaitwa Joyce Blessing.
She's called Joyce Blessing.
Yeah, kutoka Eldoret. So ni pasta wangu ambaye huniombea sana, na aliniambia tu, unajua nimekuwa na challenges kidogo pia kwa mziki.
Okay. Okay.
Unajua unapata expectations zenye uko nazo wakati unafanya hii kazi, saa zingine pia hazifiki, unaona.
Ulikuwa umedhani hivi inakuja hivi.
Yeah, unaona. So nikakuwa na pray sana nikitaka God anishow the right direction juu unajua Chris, hauwezi serve Mungu na ulale njaa.
Naielewa hiyo. True that.
Lazima kuna shida mahali. Hauwezi serve Mungu na unafungiwa nyumba.
Man, true.
Eh?
Lazima kuna problem.
Lazima kuna problem mahali, unaniget?
Okay.
Hauwezi serve Mungu na watu wako wanalala njaa.
Okay.
Unaona? Kwa hivyo lazima kuna kitu, na lazima saa zingine inaitangwa kujiita ka meeting. Unajiita meeting, unafikiria.
Unaanza kujiuliza maswali.
So nilimwambianga aniombee tu, yani music yangu aniombee breakthrough, unajua.
Okay.
Na hapo ndio akaniambia Mungu alimuonyesha kwamba shida yangu, ule mtu mwenye alipewa mantle ya kunilead ambaye ako na anointing yangu, mwenye alinisaidia, yani si ati kwamba tu siko poa na mdharau na mtusi, ya, na haifurahishi Mungu. Kwa hivyo ni kuwe na roho ya kuheshimu watu ambao Mungu ametumia kuweza kunifikisha mahali niko.
Kwa hivyo huyu mtu ambaye Mungu alikuwa anamzungumzia ni BAHATI.
Ni yeye peke yake. Sababu mimi nikipatana na mtu mwingine yote ni tayari nilikuwa WEEZDOM, lakini nikipatana naye sikuwa WEEZDOM, unaona.
Ah.
Yeah.
Sasa ikabidi urudi. Uliporudi wewe ndio ulijipeleka kwa mlango wa BAHATI ukabisha hodi, BAHATI ni aje? Ni WEEZDOM. Bro, pole bana. Bro, nichukue tena ama ilikuwaje?
Sikumwambia anichukue kusema ukweli. Unajua huwezi mwambia mtu akuchukue. Unajua pia nimesimama na miguu miwili, Mungu ameniwezesha.
Okay. Kabisa.
At least najua ku make ends meet by my own, unaona. Lakini mimi kurudi kwake nilitaka baraka zake.
Ah, ah.
Umenipata? Nilitaka anisamee na anipe baraka zake kwa kazi yangu.
Okay.
Unaona? Na wakati nikienda kumwomba msamaha sikujua atanisamee, sababu ingekuwa ni mimi mtu amenifanyia hivyo, siko sure kama naweza samehe saa hii, unaona?
Uh-huh. Okay.
Sababu tumeumbwa na roho nzito sana.
Ah.
Kuna vitu mtu anakufanyia kidogo una feel siwezi taka kuona huyu msee tena, unaona? So mimi nilikuwa narudia tu baraka zake, but after kupata baraka zake, mimi kama mtoto wake wa kimziki hawezi kubali kuniona nikihangaika, unajua?
Okay. Okay. Okay.
Unajua, yani zile roles zenye tu alikuwa nazo wakati naanza akazichukua tu yeye mwenyewe, na ndio maana niko hapa leo nikiwa na ngoma na yeye, yani ndio maana nashukuru sana na namsalute sana juu ya
Na swali, tuseme kama angekubali kukusamea, aseme mimi bana WEEZDOM nimekusamea, lakini sikutaki EMB. Ungekuwa unazungumza hivi hivi?
Ningekuwa naongea tu hivi hivi sababu mi si kuwa narudi EMB.
Uh-huh, uh-huh. Oh.
Nilikuwa narudi nyumbani.
Okay.
Unajua ni vitu mbili tofauti.
Those are, okay, EMB ni wapi na nyumbani ni wapi?
Mimi nyumbani ni kwamba mimi nilikuwa na BAHATI kabla EMB.
Uh-huh. Okay.
Umenipata?
Uh-huh.
Kabla EMB kuwe. Na wakati EMB inafunguliwa, BAHATI alinipea nafasi, mimi ndio mtu wa kwanza kurekod na hiyo microphone, hata yeye hakuwa amerekod nayo. That's when I recorded my first song Fahamu, unaona?
Uh-huh. Uh-huh.
Na huu ni mtu nimeishi kwa nyumba yake more than 2 years.
Okay.
Na sio mtu wetu kifamilia.
Hajui hata mama yako na hana uhusiano na wewe kabisa.
Umeelewa? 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 Kwa hivyo wakati narudi kwake, sirudi aendelee kunisaidia, narudi tukue roho safi, yani nikuwe najua mahali yuko ananitakia mazuri, just that, unaona.
Uh-huh. Mm. Very nice. Sasa unajua swali ambalo nataka kulifuatia ni hili. Nilikuwa last week na wasanii pia, na nilikuwa na mwenzako ambaye alikuwa pia kwa EMB, anaitwa David Wonder, na akaniambia yeye ilibidi atafute greener pastures. Rarely do you see somebody akitoka kwingine arudi pale ambapo sio greener pastures.
Unajua, ukisaidiwa na msee, Akona msee anaweza, msee anakusaidia ni kusema akona power fulani kukuliko, si ndio?
Okay. Yes.
Ambao Mungu amemwezesha, si ndio?
Akona kitu fulani ambacho sina. Sasa kama hiyo kitu ambacho sina na nakihitaji nitakiomba.
So akikusaidia, kuna power yenye hana, hiyo inaishingi kwako.
Okay.
Whether utasema asanti ama utasema, unaona?
Oh, kwa hivyo huyu David hana asante.
Yeah. Yeah, so mi siwezi ongea kuhusu hiyo juu mi hata wacha BAHATI, DJ Sadiq mwenyewe mpaka saa hizi namtambua na namrespect na nasema asanti kwa chochote alinifanyia.
Okay.
Unaelewa?
It's always nice to be grateful, bro.
Yeah, so mtu mwenye hana asanti, yani kidogo kidogo kuna baraka tayari anazo kwa zinaenda tu zikidondoka moja kwa moja.
Amazing. Unajilaani wewe mwenyewe sehemu fulani.
Yeah.
Let's talk about this brand new jam. Ngoma inajulikana kama Block, yeah? Nimekuwa nikiangalia pale kuna response ya watu, wadadisi wengine wanazungumza kuhusu ngoma. Wanasema mbona hii inakaa kana kwamba kiki tu. Sio ngoma ambayo ina neno, ambayo inaweza ni bless. Kivipi bro?
Ai, sijawaelewa sasa juu.
Naomba nisome comment ya mtu hapa.
Ah, we kwani hujui kupiga devo block wewe?
Huyu mtu.
Naomba nisome comment.
Nani 10 10.
Piga devo block.
Ngoja kidogo.
Kama mwenye alitoa idea ya Chris akuje hivi Nairobi,
Ni research.
Wasanii tuta demonstrate.
Sikiza hii maoni ya mtu.
Aha.
In my opinion, this song was just done for the sake of Kiki. I mean, the lyrics in themselves are just all over. Forgive my insolence, but this is just not well done. Considering the two have been in the gospel industry long enough, Kenyans deserve more than this picky, picky, picky pong song of writing from our gospel music. Contemporary gospel musicians are really letting us down, this being an example. Mtu kama huyu utamwambiaje sasa?
Kitu yenye naweza mwambia, wacha ni mtake all round, Tusiongee about WEEZDOM ama BAHATI.
Mpeleke. Yes.
Tuongee about the kind of music tuna feed mafans wetu.
Okay.
Like the previous song yenye BAHATI alirelease inaitwa Unavyonipenda, si ndio DJ 10?
Yes.
Unavyonipenda ni song ambayo Youthman Odi mwenye ako mtaani,
Wale wa kawaida wale.
ako mbali kidogo sana kurelate nao, lakini mamangu niko sure akisikia ana feel wow, BAHATI,
Mm. Ana relate na ile song.
Inamguza.
this is the BAHATI we want. Umeniget?
Ule BAHATI wa mama ule.
Lakini turudi hapa kwa chenye inaendelea saizi currently kwa music hapa Kenya.
Okay.
Kuna wave fulani DJ 10 najua anaweza nielewa zaidi juu yeye ni DJ. Kuna wave fulani imekam ya hao vijana wanaimba
Yes. Ile inaitwa Gengetone.
ya ile pande ingine yenye wanasema kitu vile iko.
Wamlambe, tuko kwa gospel interview.
Simama. Yeah. Yes.
Sorry, sorry.
Wanasema simama, simama.
Pole, pole.
Wanasema simama, zunguka, keti, fanya. Lakini kitu yenye tumesahau, hawa wasee wanaendelea wakichukua crowd yetu ya mayouth wenye wamekuwa wakifuatilia muziki yetu ya gospel, sababu kuna movement fulani hizo mabanga, yani mayouth
Okay.
Yaani ni catchy.
wanataka, msee anataka kitu anaweza dance, unaona? Na that's why by the end big up sana msee kama Jabidi. Yeye ni mmoja wa masoja wetu kwa gospel mwenye na feel ako na hiyo following yao maodi wanafuatilia muziki yake. Wacha nikwambie, Block ni song ambayo ni deep sana, unaona, inaongea about temptation.
Okay.
Unaona, kuna temptation nyingi sana zenye unaonanga ukweli ukweli inaenda kufanya hii dhambi, lakini una ignore. So Block ni kama reminder, yani ni kama unajiremind ukiona hii kitu ni wrong, ukiona huyu msee anakupoteza unachorea. In short, chorea, umeget?
Okay.
Ni kuchorea madhambi.
Okay.
And the moment tunatoa sound kama hii, tunataka mazee mayouth wetu still wanaweza anguka na hizi mabanga na still kwa song iko na message ama aje tena.
Kabisa.
Oh, kwa hivyo that is the message. It's not about attitude blocking.
Umeelewa? Hapana.
Ni temptations ambazo zinakuja tunazipitia kila siku, alafu zikikuja unazichorea kiroho.
Yeah. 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 Na tuna serve mafans wetu, the young generation, na ile muziki yenye inawa bless saa hii.
Amazing. Kwa hivyo
Kitu yenye haiwezi change ni content. Sisi tutaleta content yetu kwa hiyo sound.
okay, kwa hivyo huu mchizi ambaye ametuma hii message, huu mchizi labda is not the target.
Umeelewa?
Huyu sio, huyu ni mtu mzee kama tena.
Sasa utapata huyo anapenda Unavyonipenda, ama utapata anapenda wimbo yangu inaitwa Amka Ucheze. Umenielewa?
Kweli, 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 kweli.
Lakini akisikia nimesema cheki blessings inani follow, kwani anashindwa huyu mtu anasemaje kwani kwa God? Yeah, of course naringa na Yesu, unaniget?
Oh, okay.
Nikiwa na Yesu niko confident, by the way, najua leo siwezi lala njaa.
Okay. Ile temptation ambayo wewe ushaipitia na kidogo tu uingie kwa hiyo shimo ni gani? Haswa za kina madadada, wanadada. Kuna mwanadada ashai kutempt mpaka ukasema ai ya Mungu.
Temptation lazima. Of course, wacha nikuambie kusema ukweli, ukisema hujawahi teleza utakuwa unadanganya. Unaona?
Ehe.
But
Tueleze kuhusu wewe kuteleza, ulitelezaje? That is interesting. Tueleze mtelezo wako wewe.
Naweza sema kuteleza kwangu ni time fulani yangu ikuwa, siwezi sema sana juu ya dem, but kuna time fulani after tu nime get born again, kuna time fulani nilianza kupigwa na depression upya sasa, because expectations zenye nilikuwa na expect sipati do, unaona, wase wenye walikuwa wananiambia hii tutakushikilia siwaoni, and nikateleza nikajipata najificha, naenda napiga tuchupa tuwili, kesho naamka na feel man na lose it, unaniget?
Okay.
Because at the end of the day hata ukikunywa jioni, asubuhi unaumwa na kichwa, we ni yule yule, umeniget? Na ilinisumbua sana by the time natafuta pasi wangu nimwambie kitu personal kama hiyo, ilikuwa inaniumiza sana nikifeel. Wacha nikwambie, kuna kitu ukidua hata kama hakuna msee anakucheki, juu unajijua, unajua God zaidi, yani hata unaogopa kupiga magoti uombe, unaona. Lakini nashukuru Mungu vitu kama hizo zikuwa za kutukumbusha kwamba pia sisi ni binadamu, unaona. Kumaanisha usipokuwa na wase, usipokuwa na spiritual father ama spiritual mother, ama usipokuwa na wase wanakushikilia, utateleza na utaanguka.
Hamna hata temptation ya dem hata.
Ziko wamejaa DM imenona, lakini sasa unajua mi najua, wacha nikuambie hata kama ni mahusiano, sababu pia sana sana.
Kwa hivyo DM yako imenona sana eh?
Kwa hivyo si unajua ni mafans eh?
Una enjoy?
Lakini kitu mimi hufanya napenda kurespect fan wangu, especially ule fan amenitafuta na angle ya WEEZDOM, wewe uni inspire, unaona. Siwezi rudi tena nianze kumgeuzia ati na una stayingi wapi? Ukishukia Roisa ukifika hapo niambie, unaona? Unaona sasa hizo ndio vitu tunasema block bana, block bana, block.
Ushaipata mtu anakuuliza unaishi wapi?
Mazee nakutaka, mazee unakaa poa, unaona?
We? We?
Sasa unaona yenyewe hata mimi mwenyewe ananiambia hivyo, unaona anakaa poa, lakini nikiangalia amenijua aje? Amenijua kama msee na inspire, amenijua kama msee
Kwa hivyo ukiona hiyo una panic kidogo.
utapanic, lakini block bana, block bana. Usimwambilie tena story ya Thika Road mahali unaishi.
Msikilizaji, tumezungumzia kuhusu Block. Ni mida ya kuangusha ile brand new jam inajulikana kama Block yake BAHATI. Ameshirikiana na WEEZDOM. Nataka nizabange sasa hivi ndani ya show ya kijanja sana mtaani, lakini usisahau.